Unaona sio marafiki wazuri na hatima zao au mitazamo yao haifanani na sisi. Tunatokaje sasa hapa kwa hao marafiki?
Namna pekee ya kutoka kwa marafiki kama hao, jambo la kwanza lazima ujiwekee, tunasema kwamba standard au tuseme viwango vyako.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo viwango vyako ni vipi? Kwa sababu ni maisha yangu mimi nimeweka mstari kwamba hapa rafiki havuki.
Mm. Mm.
Kuna marafiki kabisa wengine ni wauni tu, lakini unajua huyu rafiki yangu anajua kitu fulani, ngoja nikae kae naye, lakini mipaka hii havuki.
Mm. Eh. Mm.
Kwa lazima ujiwekee mipaka kwamba mimi nataka nikae niishi mazingira fulani, niwe na mtazamo wa maisha. Ukiona mtazamo anao ule, kwa sababu kuna mchango anao, usimtoe kabisa.
Mm.
Lakini namna ukimuona kabisa huyu anaharibu maisha yako na unataka kutoka, jambo la kwanza jiambie, wewe aina gani ya mpaka unataka kuweka ulionao kwenye maisha ambao huyo mtu aufuate.
Mm.
Kwa sababu watu wengi hawana misimamo yao binafsi kwamba mimi nataka niishi hivi, nifanye kitu hiki, nifanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo anajikuta na yeye ameenda kukop na yule mtu. Au mtu mwingine anasema mimi huyu ni rafiki yangu wa damu damu, kumwacha siwezi. Kumwacha siwezi, sasa ndo anaendelea kwa kuharibu. Lakini pia angalia aina ya madhara alionayo.
Mm. Mm.
Je, haya madhara yanakufikiaje?
Mm.
Ukigundua madhara ni mengi kuliko faida, maana yake sasa amua tu kumwacha, hakuna namna. Lakini jambo lingine ni kwamba bora mwambie. Kuna watu wengine wanatushikia tuwaambie kwamba bwana umenishika, wewe unanivuta nyuma.
Mm.
Mimi napenda kuambia watu, rafiki yangu wewe, saizi naomba kwanza hicho kitu tunachokizungumzia simu.
Mm.
Kwa sababu kuna marafiki zangu baadhi, mimi nikamwambia jamani, mimi sasa hivi bwana, unajua napenda kuajiriwa ndio.
Mm. Mm.
Lakini kwa muda mimi ndoto yangu hata sio kuwa kwenye ajira. Anakwambia sawa, nakutafutia kazi.
Mm.
Nakutafutia kazi na tunaajiriwa. Naambia sasa sitaki. Yaani kitu kidogo lakini unashangaa yeye sasa ajui, anasema namtania.
Mm.
Lakini ukimwambia bwana mimi niko hivi na hivi, bwana nisamee bwana.
Mm.
Kumbe wewe uko hivi. Sasa wale marafiki wanaovuta wengi hawajawahi waambia kwamba wanateseka ndani kwa ndani kwamba na jambo linanisumbua.
Mm.
Huyu jamaa rafiki yangu ananivuta nyuma, lakini kiukweli hajawahi sema rafiki yangu mimi hicho kitu sitaki.
Mm. Eh.
Hata kwenye mahusiano ya kawaida mtu huyu kaona kabisa aina huyo mpenzi huyu ninapokwenda huyu ataniharibia.
Mm. Eh.
Bora mwambie, wengi hawajui. Ukimwambia mtu anajua haya basi bwana amesema. Lakini ukisema atajiongeza, hawezi kujiongeza rafiki wa hivyo.
Eh.
Zaidi zaidi atazidi kutupia tu maneno bwana kila siku hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kujifeva yeye mwenyewe.
Ah. Sawa, kwa hiyo tiba ya rahisi ya kujiponya wewe mwenyewe ni heri ukamwambia.
Ukamwambia sitaki hiki.
Lakini pia ukajiwekea vigezo vyako.
Vigezo vya kila rafiki anakuja kwenye maisha yangu au hivi, kwa sababu kila aina ya rafiki anayekuja kwenye maisha lazima akuachie kitu.
Mm. Eh.
Naona hiki ndio kitu kibaya.
Sawa.
Anakuja na athari yake.
Eh.
Hakuna neutral friend kwamba nilikuwa na rafiki huyu tukaachana neutral.
Yaani hamna nilichojifunza kwake.
Yaani hakuna.